Utukufu. Mungu ya wajane upokea utukufu. Mungu wa kanisa upokea, upokea utukufu. Mungu wa kanisa upokea, upokea utukufu. Sema upokea, upokea utukufu. Imba upokea, upokea utukufu. Ni asante Bwana mabwana, maana mahali hapa ni wewe Jehova Jireh, ni wewe ndio unapokea utukufu, ni wewe ndio unapokea sifa zangu zote, ni wewe ndio unapokea baada ya Jehova, ni wewe ndio unapokea utukufu zote, ni wewe unapokea kuabudiwa mahali hapa, maana kama sio wewe Jehova Jireh, singeabudu mahali hapa Jehova. Kama sio wewe Mungu wa mfalme wa amani, ningekuwa nimesahaulika katika ulimwengu huu Jehova, lakini nanyenyekea miguuni pako nikiomba msamaha Jehova Jireh, maana nimefanya dhambi ambapo haistahili nije machoni pako Bwana, lakini nikajitambua uwepo wako kwa ndani yangu. Ndio maana ninakuja nikinyenyekea, nikiomba msamaha Jehova Jireh, nikiomba msamaha mfalme wa amani. Daudi alikuwa anakulilia baada ya kufanya dhambi, alikuwa ananyenyekea akililia Mungu, naomba unisamehe, unirejeshe katika ibada yako, ninaomba unisamehe, unitie nguvu ili nipigane Wafilisti. Naomba unisamehe kwa yale nimefanya kupitia mawazo, kupitia moyo ya tamaa. Baba, katika jina lako nitakuinua mahali hapa Bwana, mfalme wa amani. Ninataka kunena na mama mmoja, nataka ninene na mama mmoja, nataka ninene na wanarika wenzangu, nataka kunena na ndugu yangu, nataka kunena na maako zangu. Achilia neno na uwepo ndani yangu, achilia mamlaka ndani yangu, achilia anointing ndani yangu, achilia vita ya malaika katikati hapa. Ninajua wewe unaweza. Nikinyoosha mikono yangu ninasarenda machoni pako Bwana, maana moyo yangu na kutazama, moyo yangu na kutamani, moyo yangu na kutamani, ukae karibu nami, ukae pamoja nami, unene pamoja nami, utembee pamoja nami, vile ulivyotembea na Wanaisraeli walipokuwa wanakutambua, kumbe sio huyu Mungu, kama sio huyu Mungu, wapi Farao ametumaliza, kama sio huyu Mungu hatungepata kutoka Misri, lakini walipokutambua ni wewe ndiye Simba wa Yuda, wewe ndiye mtu wa vita, wewe ndiye Mungu ambaye akiitwa naitika. Baba, ninapokuita mahali hapa, ninaomba utike. Nikuita mahali hapa, ninaomba ukuje. Nikikuita mahali hapa, ninataka nikuone kwa ishara, ukinijazana na Roho Mtakatifu. Ewe sana Bwana wa amani, sina Mungu mwingine mahali hapa Bwana. Nikichukua wanarika wa Shelly, ninawaletea mikononi mwako Bwana, uangalie, wapiganie, uwabariki, waongeze nguvu, uongeze miaka yao Jehova Jireh, uepushe na maajali, ukiwaepushe na magonjwa, wape neno la kutii kwako Bwana, wapatie hekima ya Mungu wa miungu, wenye bado wanaendelea masomo, Baba wapatie hekima ya masomo, ukiwaongoza Roho Mtakatifu. Nikichukua leaders wote walipo katika kanisa lako, ninakubali mkononi mwako Mungu, maana wewe ndio muweza, ni wewe ndio unawatambua, unawajua, unawapigania kila mara. Jehova, nikituma neno lako ifikie kwao, uwapate kuwabariki. In the mighty name of Jesus, achilia anga mahali hapa, achilia uwepo mahali hapa. Ninataka kunena na wewe Jehova, ninataka kunena na wananchi wenzangu, ninataka kunena na makanisa wenzangu, ninataka kunena wokovu ambao ulinipatia Baba. Nimekuja kutambua ile chakula ya amani uletea Waisraeli Kwa chakula tu ya kukula kupika kwa tumbo peke yake, ilikuwa ni chakula ya maana yake, ilikuwa ni wokovu umeleta katika nchi ya Misri kupitia hiyo chakula. Ndio nilitambua uwepo, nikatambua uzima, nikaona hii chakula imepitia kwa mama yangu anayeitwa Eunice. Alikuwa anaomba kila wakati, kila saa, akienda mlimani. Baba wa mbinguni, nilikuwa nasikia akisema, Mungu bariki kijana wangu Dennis, Mungu bariki, akilialia. Mama yangu bado ulipo, mama yangu bado upo, pale uko Ugenya, wapo Simena bado uko, Urewe village bado ulipo, wachilia, naachilia neno, naachilia mbingu, ninaona wokovu wako ambapo ulikuwa unapeana, ambapo ulikuwa unajaribu kunilisha, ninaona maana ya wokovu, maana ya wokovu ulikuwa nayo katika kanisa la Ledo. Mungu wao sana. Kumbuka mama yangu Eunice pale alipo. Kumbuka yeye pamoja na Nyagoro pale walipo Bwana. Wote wamekuwa mama wajane saa hii, bali wanakutegemea wewe Jehova Jireh. Umfunike na damu ya Yesu mahali alipo Jehova Jireh, uweze kumpigania Mungu wa miungu. Alipokuwa naishi na mimi, nilikuwa naona wokovu wake. Alipokuwa naishi na mimi, alijaribu kunipatia education. Nilipokuwa naishi na yeye Jehova Jireh, niliona discipline yake. Nilipokuwa naishi na yeye, ninaona ya kwamba Mungu ulinipatia haki ya kusukuma gurudumu. Sasa wakati huu anapoelekea kuchoka choka, ndio mimi sasa ninachukua hii gurudumu ambapo alikuwa ananilisha, hii wokovu ambapo alikuwa ananifundisha. Mungu bariki katika hiyo chachi ya Malkun pamoja na wazazi wote, wana walimu wote ambapo walikuwa hiyo nyakati wa 2002 tukilishwa neno la wokovu kupitia midomo yao, kupitia hekima yao. Baba, zidi kuwabariki, wapiganie Baba, wapiganie, wapiganie mahali wanapolala, wasikose chakula, wasikose amani ya kukuabudu. Baba, nakumbuka mama yangu Eunice alipokuwa ananiombea, nilikuwa ninatega sikio, lakini ile baba ya baba sikukuwa na hiyo hekima ya kutambua ya kwamba ulikuwa unanena juu yake ili apate kuniombea. Baba, leo kama leo siku hii ninaregesha asante kwa kuwa alikuwa anatamka jina langu kupitia maombi yake, alikuwa anatamka maneno jina yangu kupitia machozi yake, alikuwa anatumia jina yangu aki lesalabisabaitakalaisovela kapala tako. Achilia, achilia neno Baba. Bwana simama mwenyewe Bwana. Nataka ninene na baba mmoja. Mungu leta neno. Nataka ninene na baba mmoja. Nataka ninene na ndugu wenzangu mahali hapa. Nataka ninene na majirani ambapo wametuzingira mahali hapa. Nataka ninene, ninene, ninene. Unaweza kuwa umefukuza kitu kwa miaka mingi, lakini haujaipata mpaka siku ya leo. Umekuwa kwa ndoa miaka 7 ukiwa unatamani Mungu akubariki na mtoto, mpaka leo hujapata, ama mpaka leo hujafanikiwa. Nataka ninene na mama moja ambapo alisema ya kwamba mimi nimechoka kufukuza, nimechoka kulilia watoto wangu, nimechoka kuombea mume wangu, maana hata nikiombea mume wangu ile shetani ya pombe bado inatembea na yeye, ile shetani ya pombe bado inamsumbua sumbua. Ninakataa hiyo pombe, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Ninaleta haki yako mahali hapa Bwana, ili unisikie Jehova Jireh, ili nipate kunena wewe sana wa amani. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Huyo baba amekimbia sana Tafuta mahali baba yake ilipigwa, amekimbia sana. Huyo baba na Elia amesema, mimi nimejaribu nikimbizane maadui, lakini naona kama nimechoka. Nikichukua mambo ya loan naona nalemewa, watu wanakuja kubeba vitu zangu. Nimekimbiza, nimeomba, nikakulia, nimelia, hata kumkuteseka nimeteseka, lakini siku ya leo baba, usichoke. Ninanena mama mmoja tu, nanena huyo ndugu yangu ambapo amekimbiza title deed ya shamba yao, lakini bado hajapata. Kila mahali akienda kotini anapata kushinda, lakini kati anaposhinda wale wanachukua another appeal, wanaenda kwa koti nyingine, mpaka ametumia pesa zikaisha. Hayo sana wa mbinguni, baba wangu anakwambia usije ukachoka, endelea kulia, endelea kusukuma, endelea kufuata mali zako. Ninapokumbuka in the mighty name of Jesus, Wafalme wa Kwanza aya 18, ninaona Ahabu Rimasalaiti Rahabu Elisha alipopotea, Elisha alipotea miaka 3.5. Elisha alipopotea miaka 3.5, Rahabu na Abedi walianza kutafuta Elisha, na tunaambiwa walitafuta Elisha kwa miaka 3.5. Abedi alipoanza kuchoka, lakini Ahabu alisema mimi lazima nitakimbia tafuta Elisha mpaka nione Elisha alipotea wapi. Yapendwa, unaweza kimbiza masomo ya mtoto wako, lakini shetani alipokuja akawateka nyara, wameingia kwa dawa vilevya, wanakunywa dawa. Sasa zingine wanakusimamia na panga, wanataka wakupige pige. Unaweza kimbiza amani ya nyumba yako, unaweza kimbiza kupitia machozi, lakini napokwambia Ahabu alipokimbia akitafuta Elisha, Abedei alikuwa amechoka. Abadei alikuwa amechoka, akasema wewe sasa endelea kutafuta Elisha, mimi naye nimechoka, moyo imekwenda kujuka. Lakini nakwambia pia, unapotafuta vitu watakuita watu wengine. Unapokimbiza amani ya boma yako watakuita kampani. Unapo solve problem yako kwa familia wachana we marafiki, maana tunaona safari walianza wawili, lakini walichoka. Mmoja alichoka, Ahabu akakimbia. Anapoendelea akikimbiza Elisha, anatafuta Elisha, Elisha amepotea miaka 3.5, hatujampata. Tunaambia mfalme Ahabu alipokuwa anaelekea akakutana na Elisha. Elisha alirudi peke yake, hakuna mwenye alipata Elisha mahali alikuwa, lakini yeye alirudi peke yake. Hata punda iliyopotea Samueli na mfanyikazi mwenzake alikuwa anakimbia tafuta punda kwa kishi, punda ya babake Samueli. Lakini baada ya siku 3 punda alirudi peke yake. Punda alirudi bila kutafutwa. Punda alirudi, punda alirudi. Leo yote yametoroka kweli kwako Baba, nyenyekea Mwenyezi Mungu, maana zinarudi, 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 zinarudi. Umetafuta mtoto mpaka umebandikwa majina, lakini siku ya leo ninakutia moyo, usichoke, endelea kunyenyekea, endelea kutumika, endelea kulia Bwana ili upate watoto. Usichoke, maana wakati unakaribia kuchoka ndio Mungu anataka mambo yake, ndio Mungu anaanza vita vyake, ndio Mungu anaanza kazi zake. In the mighty name of Jesus. Baba, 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 hatutachoka kukuabudu, hatutachoka kutumikia, hatutachoka kunena na wewe, kwa sababu yani ninatambua uwepo wa wokovu ndani yetu, ninatambua mamlaka ndani yetu, ninatambua jinsi tunavyonena nasi Bwana. Nena nasi mahali hapa ya Mungu wa miungu, wewe nena nasi mahali hapa Bwana wa Bwana, umekaa katika mahali patakatifu Bwana, wewe ni mfalme wa amani Jehova Jireh. Niseme nini Mungu wa miungu? Machoni pako naomba nisabike tu, niomba nisabike tu kwa mwenye heri, Naomba nisabike tu Bwana mabwana.
Wewe ni sababu ya salama yetu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Hii wokovu umeleta e Bwana, sio wokovu wa kucheza cheza naye. Hii wokovu umeleta Bwana, sio wokovu wa kupiga nao vita. Hii wokovu umeleta Bwana, sio wokovu wa kusengenya watu.
Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya furaha yetu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Hii wokovu umeleta Bwana, sio wokovu ya kunung'unikia kila watumishi. Ninasema ni wewe Hosana wa amani. Amani hapa tu ni wewe Hosana, Hosana. Ubariki wanalika kuja mahali hapa, uwabariki Bwana mabwana.
Wewe ni sababu ya salama yetu, wewe ni sababu ya salama yetu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe,
Wewe ni Mungu wa miungu, mfalme wa amani, wewe ni Simba wa Yuda. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
unastahili wewe, unastahili wewe, ni Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe,
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
unastahili wewe, ewe Yesu, unastahili wewe, hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
unastahili wewe, ewe Yesu, unastahili wewe, hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
unastahili wewe, ewe Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili wewe, unastahili wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
unastahili wewe, ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
unastahili wewe.
Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu unastahili kuabudiwa mahali hapa. Tunyenyekee tu tumwambie Bwana, kama sio yeye hatungekuwa mahali hapa. Tumwambie Mungu wa mfalme wa amani azidi kutubariki na Atufunike nayo damu yake Yesu, atufunike na damu yake iliyomwagika msalabani. Mwambie Yesu, nifunike katika barabarani. Mwambie Yesu, nifunike pale pangu pa kazi. Mwambie Yesu, nifunike hata katika ndoa yangu. Mwambie Yesu, nifunike, kufunike, kufunike. Maana kuna mawazo ya shetani ambapo inaweza kukujia mahali popote ulipo. Ambia Yesu, mambo yote ambapo inakuja vibaya isije kukupata. Ninatambua ya kwamba Mungu wa miungu, mfalme wa amani. Tukisoma First Samuel chapter 6 verse 7 to verse 5 to 7 nasema ile kwa jamaa alikopa shoka na alikuwa anaenda kukata miti, waliambia Elisha ya kwamba hapa mahali tunaishi ni sehemu padogo sana, hapa mahali tunaishi ni mahali padogo sana, na tumekuwa wengi sahi. Tungependa kuomba tuende tukate yale miti tupate mazingira makubwa. Kuna jamaa mmoja tu alikuwa na bahati mbaya, kati ya watu wazee wa 20 ni mmoja tu shetani alimchagua ili amwaibishe katika hiyo familia, katika hiyo kundi. Kuna jamaa mmoja tu ambapo shetani amemlenga, hata kama alikuwa amesoma, lakini shetani amekuwa ndani yake, masomo yake yamekuwa bure. Mmoja kati ya wakundi watu 20 alikuwa na bahati mbaya, walipoenda kukata miti, shoka yake ikaingia kwenye mto, shoka ilianguka kwa mto, alishindwa, alifanyaje? Hiyo shoka ilipozama kwa maji, watu walikuwa wamemzingira, wanasema wewe sasa imekuwaje? Wewe rudi nyumbani, wewe sio mwenzetu. Walianza kumkana, walianza kumfukuza, wakisema wewe mbona uko kama sisi? Hiyo masomo yako ulisoma, lakini kwa sababu gani unakunywa na pombe katika mji ya Nairobi? Ulisoma mpaka form 4, lakini umekuwa mlevi wa Mombasa. Ulisoma mpaka PhD unayo, lakini umekuwa mwizi katika Mombasa. Hiyo masomo yako haikusaidii, umekuwa kizuizi ya wazazi wako, umekuwa kizuizi ya familia yako. Baba huyo shoka yake ilipotumbukizwa ndani ya maji, aliona sasa imefika mwisho, aliona kwamba imefika mwisho, hakuna mwingine aweza kumsaidia. Akaona uwepo wa Mungu, akakimbilia nabii Elisha. Elisha akamwambia, hiyo shoka imeanguka wapi? Wakaenda moja kwa moja, akaonyesha mahali shoka ilianguka. Elisha alipochukua miti akatumbukiza mahali shoka iko. Wapenda, tumaini iko kwa kila chochote ambayo unapitia, tumaini iko. Hata kama ulisahaulika, rudi kwa Mwenyezi wa Mungu huyu ambapo atakupatia kila kitu. Tumaini iko ambapo unaweza safika tena, ukisijamisha wokovu, ukuwe mwombezi, ukilia Mungu, mbona mabaya iliponipata katika familia yetu, wengine wanaendelea sawa, ni mimi tu shetani ameteka nyara mawazo yangu. Umekuwa na bahati ya kuwa na mke, lakini hauna bahati ya kuishi nao. Umekuwa na bahati ya kufanya kazi zako na kupokea pesa, lakini hizi pesa shetani anatumia kupitia wanawake. Umekuwa na bahati ya kuwa na Yes Lord. Ulikuwa na bahati ya masomo, ukasoma kweli, lakini baada ya maliza shuleni hakuna matunda ambayo unasaidia na wazazi wako. Bahati inapokuwa imedidimia katika familia, nyumba ya wazazi wako inaanguka, lakini wewe unaona tu iko sawa. Bahati inapotoka katika familia, mnaanza kuzozana, lakini wewe unaona tu mko sawa. Shetani yeye ameteka nyara boma, inatumia mawazo yetu, inatumia mawazo yetu. Kila mara tunapofanya vitu vyetu haiendi sawa. Kwa sababu gani? Tunaona ya kwamba tulisalaulika. Shetani ametumia mamlaka ili afanye lisaulike katika familia yetu. Ile shoka ilipangwa kwa maji, ya wenzake walianza kumkana, wenzake alianza kusema wewe kwamba umekuwaje? Mbona una bahati bali yetu hapa? Mbona una bahati? Mbona una bahati? Kama una bahati huwezi Na sisi kama una bahati ya kufanikiwa katika maisha, hauwezi, hauwezi. Kuna wengine kazi yao iliisha, wakaona wamepoteza tumaini. Kazi wengine walifukuzwa kazi, walikuwa na kazi nzuri, lakini saa hii wamekaa kwa nyumba zao, wanarandaranda kutafuta kazi. Hiyo ni bahati mbaya, hiyo ni ile laana ambapo umekataa kutubu, ile ni ile laana ambapo umekataa kukuja kunyenyekea machoni pa Bwana. Wote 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 tunaambiwa hakupoteza tumaini. Aliona Elisha yuko, akakimbilia mguuni pa Elisha. Elisha alifanya miujiza, maana Mungu alikuwa na huyu kijana. Wewe umesahaulika na kuingia ndani ya pombe, umesahaulika kifamilia na umeingia kwa dawa ya kulevya, umesahaulika kabisa, lakini wewe unaona uko kwa dunia yako. Elisha alipoona Mungu yuko ndani ya mtumishi wake, akaenda na yeye akaonyesha, nionyeshe mahali shoka imeingia, na imeingia ikaingia na ikazama. Mungu yuko nasi katika isheni. Mungu yuko mahali hapa. Ni wewe ndio umekataa kunena naye. Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Tamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale. Yes, Lord.
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Kamano Nyasaye. Isebiro jakora Nyasacha. Oh, ninakutamani siku ya leo, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani
Nakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
unitawale.
Ninakutamani siku ya leo, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani
Hosana, Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
unitawale.
Ninakutamani mahali hapa, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani.
unitawale.
Ninakutamani kule nyumbani, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani
Yesu, Roho wa Bwana,
ninakutamani unitawale.
ninakutamani kule kazini, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani
Hosana, Roho wa Bwana, ninakutamani.
unitawale.
Ninakutamani kwa familia yangu, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani
Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale, ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Hey. Oh. Ninakutamani kiongozi mwema, ninakutamani unitawale.
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Hosana. Jehova, ninakutamani katika maisha yangu Bwana. Hosana, ninakutamani pale pangu pa kazi Jehova. Ninakutamani katika Isheli Vosh Bwana mabwana. Ninakutamani katika ministry yako e Bwana. Ninakutamani Jehova Jire hata kwa mavazi zangu Bwana. Ninakutamani Jehova Jire hata kwa moyo yangu Jehova.
Ninakutamani Jehova sana kwa nyumba yangu Bwana. Ninakutamani sana kwa watoto wangu ee Bwana. Ninakutamani sana kwa familia ya Odede ee Bwana. Ninakutamani ee sana wao sana. Maana kila vita inapotokea Jehova, ni mimi ndio nawekwa mstari wa mbele. Kila mshale inapopelekwa nje Bwana, ni mimi ndio nawekwa mstari wa mbele. Kila mawe inapotupwa Bwana, ni mimi ndio ninawekwa mbele. Kila matusi ambapo inatoka kutoka familia, ni mimi ndio nawekwa mbele. Hosana wa mbinguni. Ndio maana siku ya leo ninasema ninakutamani Jehova, ninakutamani kwa maisha Jehova, ninakutamani katika hatua ninapopiga Bwana, ninakutamani mahali pangu ninapolala Bwana, ninakutamani Hosana, Hosana, iliyombea nafsi yetu Bwana. Wanasheli wote wanakutamani Jehova, uwe kiongozi mwema katika ibada hii Jehova. Wanasheli wote Bwana watakuja kuinamia, wanasema wanakutamani Jehova, hata kwa maisha yao Mungu. Wanasheli wote walipo hapa wanakutamani Jehova Jire. Ndio maana siku ya leo watakanyaga katika madhabahu hii ili waseme, Bwana mabwana, tembea nasi katika maisha yetu. Wanasheli wote wanakutamani Jehova Jire, hata pale wanapotafutia watoto wao wanakutamani Bwana. Wanasheli wote watanyenyekea kwa makosa yao ili wapate kukutukuza na wewe Jehova. Uwasamehe Mungu wa miungu, wanakutamani Jehova. Ndio maana wanakuja wakibebesha mizigo ya laana, wanakutamani Jehova. Pia mimi nakutamani Jehova katika hii ministry Bwana wa Bwana, katika wokovu ninakutamani Baba, usiwe unasahau Baba, wakati ninaponena jina lako unikumbuke Mungu wa Media. Wewe ni Mungu wa Israeli, tunakutamani Mungu wa Hosana, tuna waskofu katika hii kanisa pia wanakutamani Jehova, Mungu wa baraka, Mungu wa amani, Mungu, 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 tunakutamani katika maisha zetu Bwana, tunakutamani kuona mkono wako, tunatamani utembee nasi Bwana, tunakutamani Jehova, tunaenda nawe Bwana, tunakutamani, tunakutamani. Ukiangalia mavazi yetu iwe ya kukupendeza ye Bwana, ukiachilia anointing ndani yetu Bwana, wagonjwa wote wa katika Israeli Church Bwana, ni siku ya leo tunakataa, ni siku ya leo tunakemea, ni siku ya leo napata uponyaji wao, maana tunatamani uwe ndani yetu, tunatamani utembee nasi, tunatamani ukule nasi, tunatamani pale petu ambapo tunapolala usiku ni wewe uwe mstari wa mbele wa kutupigania Jehova Jire. Tunakataa ndoto mbaya katika maisha yetu, tunakataa kila matinda maujiza, ninakemea kwa damu ya Yesu, kwa mtoto mbaya ambapo inasumbua watoto, mtoto mbaya ambayo inasumbua wazazi wetu, mtoto mbaya ambapo inanyang'anya watoto wetu hekima, ninakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatamani kuongea na wewe Jehova, tunatamani kuishi na wewe Jehova, katika jina lako ee Mungu wa mbingu, tunawakuhani hapa Jehova Jire, waachilia anointing ndani yao Bwana, achilia neno ya baraka ndani yao Bwana, achilia neno ya uzima ndani yao Bwana, wapiganie pale pao pa kazi Jehova, wapiganie pale manyumba zao Bwana, wapiganie katika ministry yako Bwana. Ni wewe uliwaita Bwana wa Bwana, sisi hatuna uwezo wa kuwaita Mungu, wakati anatufanya ni wiba yetu Bwana wa Bwana. Weka kinga, weka kinga, weka kinga yale shetani anapotoka asije katafuta mtoto wake Bwana. Yule shetani anapotoka kwa moto asije kamfuata kwa nyumba yake. Weka kinga Bwana mabwana, uwapiganie Mungu wa miungu, uwapiganie Jehova Jire, uangalie ufalme wa amani. Nikichukua Pastor Oscar Bwana wa Bwana, ninamkabidhi mkononi mwako Bwana. Unamjua Jehova Jire na kazi zake unamjua Bwana, anapotembea na wewe unajua Mungu. Nikichukua Pastor Malaki Bwana, ninamkabidhi mkononi mwako Bwana, uweze kupigana naye Bwana, mpiganie Jehova anapotembea na pikipiki barabarani. Baba, wewe mstari wa mbele, umfunike Bwana mabwana, vile Mungu kwa Zaburi utatufunika Bwana, tutaishi kwa kivuli yako Bwana, tutalala pale pazuri Bwana. Wawezee Mungu wa miungu, wawezee Bwana mabwana. Na Chukua mama kanisa in the mighty name of Jesus. Hosana, timiza ahadi, timiza ahadi ulituambia. Mtu ambaye ananena na wewe kupitia roho yake, sio nguvu wa mwili, una uwezo wa kumjibu. Baba, ulikuwa unajibu Daudi. Baba, ulikuwa unaweza kujibu Daudi, maana ulikuwa unatii sauti ya Daudi, ulikuwa unaangalia mioyo yake. Baba, sisi pia utuangalie, utupigie pesa Mungu wa miungu, ufalme wa amani. Kama sio wewe, hii kanisa halingekuwa. Baba, kama sio wewe, tunafika hapa kwa sababu wewe Jehova ni mbali umetutoa Mungu, umetutoa katika umri wa mama zetu, ukatuanzisha maisha chini, ukatuinua tukaanza kutembea, ukatuinua tukafika miaka 10, umetuinua wengine kwa 50 years. Baba, mahali tumetoka, tumetoka chini, tumetoka chini. Naomba tukiinuka Jehova, inuka nasi Mungu wa miungu. Hii ministry ni yako, service ni yako. Na wakabidhi kila somo, nakabidhi kila ushuhuda, ninakabidhi kila uongozi, nitakabidhi moyo yote ambaye hapa, asitoke jinsi alivyokuja. Mawazo yote, mawazo yote, fitina na kiburi tunakataa kwa damu ya Yesu. Fitina na kiburi ya sengenyo, ndio maana maneno yetu haifiki mbinguni. Fanya circumcision katika ulimi zetu Bwana, fanya circumcision katika ulimi zetu Bwana, utuepushe na magonjwa, utuepushe na fitina, utuepushe na chuki, utuepushe na laana ya wazazi wetu. In the mighty name of Jesus. Nataka tutumikia Mungu, tunataka kutumikia mahali hapa kwa sifa na kuabudu na kunena na wewe Jehova. Hey, you can break the curses. Ah, wewe ndio unavunja ya laana yote, ni wewe ndio unavunja, Mungu wa miungu. Sisi ni kunena tu mbele yako, lakini yote tunaweka mkononi mwako, maana wewe ndio una silaha. Wewe sana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, hapa tuna watoto ambao wanaendelea somo, wanaendelea kupata mtihani Bwana, waendelea masomo yao Mungu, wape roho ya masomo, wape roho ya hekima, wape roho ya elimu, wasikuwe kisumizi katika kupitia wazazi wao Bwana. Wazazi wao wapate school fees na chakula Bwana, uwasomeshe Mungu wa miungu, mfalme wa amani. Watu wa shule walipotoka na A, mmoja atatoka na A katika mtihani yake Bwana, tutakufanyia shukrani kubwa Bwana. Kupita walimu wetu Bwana, pia uwafunike kwa darasa lao, walimu wote uwafunike Bwana wa Bwana, wapate roho ya kufundisha watoto wetu, peleka discipline kutoka shule yetu, in the mighty name of Jesus. Baba, hatutaombaomba, hatutateseka, hatutakufa, na kwa sababu wewe ulisema wanakukimbilia wanakuwa na uzima, unawatia nguvu. Tunapoona tunaelekea kuchoka, unatutia nguvu Baba. Yote iliyopotea kama Elisha aliyopotea, Elija aliyopotea, alikuja, alijitokeza tu wenyewe, alijitokeza mwenyewe. Punda ya Kishi ilipopotea yalikuja baada ya siku 4. Yote imepotea, tumefukuza, lakini tunaona kama tunachoka. Weregeshe peke yako Bwana, weregeshe vile kwa nyumba yetu, regesha, regesha amani ya nyumba, regesha waliopotea, waliosahaulika. Baba, ni wewe tunakutupa kwa maziwa yao, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Mungu. Hosana Baba, jina la